Mambo vipi msemaji wa chaneli yako pendwa hii ya habari za michezo na burudani, karibu tuweze kupashana pashana na kupeana zile habari moto moto za kimichezo ambazo hujazisikia popote pale, bali hapa katika chaneli yako hii ya habari za michezo na burudani, ambapo sisi kila siku tunadondosha habari mpya humu ndani. Ili usipitwe na habari zetu, basi nakuomba subscribe, gusa tu neno subscribe, utakuwa umejisajili na channel hii ya habari za michezo na burudani, na kila habari ambayo tutadondosha humu ndani basi itakufikia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi, yaani notification. Na kwa wewe ambaye ndo mara ya kwanza basi unatazama chaneli hii, basi nakuomba nawe subscribe ili ujiunge na maelfu ya Watanzania ambao wanafuatilia channel hii ya habari za michezo na burudani, na kila habari ambayo tunadondosha humu ndani basi utaipata moja kwa moja katika simu yako ya mkononi, yaani notification, kwa sababu tayari utakuwa umesha subscribe. Basi na kuomba ufanye hivyo ili uwe mwanafamilia wa channel hii ya habari za michezo na burudani. Kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, basi leo kuna habari ambayo nimekuandalia ambayo hutaisikia popote pale, bali katika channel yako hii ya habari za michezo na burudani. Kumbuka dirisha dogo la usajili linakwenda kufunguliwa muda si mrefu, takribani wiki mbili zimesalia. Linafunguliwa Disemba 15 na kufungwa Januari 15. Hivyo klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba wapo katika mawindo ya kuboresha kikosi chao kuelekea basi dirisha dogo hilo la usajili. Kwa mujibu wa mapendekezo ya kocha Fadlu Davids, anahitaji maingizo matatu ndani ya klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Leo nina jina ambalo niko nalo hapa mezani limenifikia, kiungo huyu wa timu ya taifa ya Guine, na si mwingine huyu ni Morley Sylla, kiungo huyu wakati anayekipiga katika klabu ya Horoya pale Guine, na ni miongoni mwa wachezaji ambao wamecheza katika timu ya taifa ya Guine dhidi ya Congo na mchezo dhidi ya timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, na tumeshuhudia akiwa ni miongoni mwa wachezaji ambao walicheza pamoja na Taifa Star pale katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Hivyo ni nyota ambaye anatazamiwa kutua katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, na si mwingine huyu ni Morley Sylla ambaye anakipiga katika klabu ya Horoya ya Guine na taifa la Guine. Hivyo ni miongoni mwa wachezaji ambao Simba wanakwenda kuwasaini ili kuongeza nguvu katika kikosi chao kuelekea michuano ya kimataifa ya kombe la shirikisho, ambapo Simba wanashiriki michuano ya kombe la shirikisho hatua ya makundi. Basi leo nilikuletea story hii kutoka katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, ni kwamba Simba wamekamilisha usajili wa awali wa Morley Sylla ambaye anakipiga katika klabu ya Horoya na ni miongoni mwa wachezaji ambao walicheza katika timu ya taifa ya Guine ambao walicheza na Taifa Stars katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Simba wapo katika mawindo ya kusuka kikosi chao kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri katika michuano ya kimataifa ya kombe la shirikisho la vilabu barani Afrika. Morley Sylla ambaye alikuwa katika klabu ya Horoya ambao alifika nusu fainali ya kombe la shirikisho 2020 pale alipoondoshwa na Piramidi. Hivyo ni miongoni mwa nyota kutoka katika taifa la Guine na klabu ya Horoya, atatua katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba katika dirisha dogo la usajili. Mwamba huyu ni mtamu akiwa kama kiungo wa ulinzi central campista pamoja na defensive ama kiungo mshambuliaji central, wanasema kapista, kiungo mshambuliaji na kiungo pia mkabaji, anamudu maeneo yote hayo mawili, ila anacheza uzuri akiwa katika makiungo mshambuliaji, yani namba 8 ama namba 10. Huyu ni Morley Sylla, kiungo huyu wa Kigine ambaye anapiga Katika klabu ya Horoya pale nchini Guine. Ni miongoni mwa nyota wataotua katika klabu ya Simba katika dirisha dogo la usajili ambalo Simba wapo katika mazungumzo naye ya mwisho kuhakikisha kwamba wanaipata saini ya Morley Sylla, kiungo huyo ambaye anamaliza mkataba wake ndani ya klabu ya Horoya ya Guine, na tayari tumeshamuona katika michezo ya kimataifa ambapo walikuwa kundi moja na timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, ambapo jana tu ametoka kucheza katika na timu ya taifa ya Guine ambapo walikuwa wanapambana na timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars. Tumemuona Morley Sylla akiwasumbua sana mabeki na viungo wa timu ya taifa ya Tanzania. Hivyo ni miongoni mwa nyota wenye umri wa miaka 26 tu ambaye anakwenda kuitumikia klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba katika dirisha dogo la usajili. Simba wang'oa kiungo Morley Sylla kutoka katika klabu ya Horoya pale Guine, ambaye pia ni miongoni mwa nyota ambao wanakipiga katika klabu ya katika timu ya taifa ya Guine. Huyu mwamba kama N'Golo Kante, yaani anakichafua ile mbaya, alafu ni mapafu ya mbwa bana, huyu ni mapafu ya mbwa huyu Morley Sylla. Jamaa hachoki bana, dakika 90 kwake ni mchaka mchaka. Basi ni miongoni mwa nyota ambao Simba wameshamalizana nao kuhusu mazungumzo, kinachobakia tu ni maswala ya maslahi. Basi Morley Sylla aweze kutua katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba akitokea pale Horoya katika klabu ya Horoya pale Guine, na ni miongoni mwa nyota ambao wanakipiga katika timu ya taifa ya Guine. Basi hizi ni habari ambazo nimeona nikupenyezee wewe mfuatiliaji na mtazamaji wa chaneli yako hii pendwa ya habari za michezo na burudani, na kusihi tu kama hujasubscribe basi gusa neno subscribe ili ujisajili moja kwa moja na chaneli hii ya habari za michezo na burudani. Na wewe ambaye ni mara ya kwanza unatazama chaneli hii, basi nakuomba nawe pia subscribe ili usipitwe na habari zetu moto moto za kimichezo. Leo nilikuletea tips kutoka katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwa kuinasa saini ya Morley Sylla kutoka timu ya taifa ya Guine na katika klabu ya Horoya pale nchini Guine, na miongoni mwa nyota ambao walikuwepo katika timu ya taifa ya Guine ambao ilipambana na timu ya taifa ya Tanzania Taifa Star. Asante kwa kuendelea kutuamini, asante pia kwa kuendelea kutufuatilia. Hapa ndipo unapata habari ambazo hujawahi kuzisikia popote pale, bali katika channel yako hii ya habari za michezo na burudani. Na kusihi tu kama hujasubscribe basi gusa neno subscribe ili usipitwe na habari zetu zote za kimichezo. Kila habari ambayo tunadondosha humu ndani basi itakufikia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi, yaani notification. Hivyo subscribe ili uwe mwanafamilia wa channel hii.